Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa mtumishi wa Mungu Japhet Simon, ni mkazi wa Singida, wilaya ya Mkalama, katika kijiji kimoja cha Kinampundu. Siku ya leo niko mahali hapa tuweze kushirikishana maneno ya uzima, maneno ambayo Bwana amenipa kuja kuzungumza pamoja na wewe, hasa katika kipindi hichi ambacho ni kipindi kizuri kabisa kwa ajili ya neno la Mungu. Nataka kuzungumzia kwa habari ya kupiganiwa na Bwana. Sisi tunapiganiwa na Bwana, tunapiganiwa na Roho Mtakatifu, tunapiganiwa na Yesu Kristo. Sasa nataka kuzungumza jinsi Bwana ambavyo anatupigania. Kuna mengi ambayo tunayapitia, kuna mengi ambayo tunakuwa nayo, na kuna mengi ambayo tunayaishi kwenye maisha. Katika akili zetu na fahamu zetu, mara nyingi huwa tunafikia mwisho na tunashindwa tuweze kushindana kwa namna gani au tuweze kufanya kitu gani ili kusudi tuweze kufikia ushindi. Lakini siku ya leo nataka nizungumzie kwa habari ya kwamba sisi tunapiganiwa na Mungu wala hatujipiganii sisi wenyewe. Kwa hiyo tunapofikia hatua kama tumekata tamaa, hatua kama tumevunjika moyo, Mungu huwa anatupigania. Tutasoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Zaburi, mlango ambao unafahamika sana, Zaburi ile ya 35 na mstari ule wa kwanza nitasoma hadi ule mstari wa 4. Biblia inasema, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Uishike ngao na kigao, usimame unisaidie. Utoe na mkuki uwapige wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu. Warudishwe nyuma, wafadhaishe wanaonizuilia mabaya. Acha nimuombe Mungu. Mwaminifu, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili zuri kabisa ambayo umetupa siku ya leo, ili tuweze kulitafakari, tuweze kulizungumza katika kipindi hichi kizuri ambayo umetupatia. Najua kuna watu wengi wanaopitia magumu, kuna mtu anapita kwenye jaribu, kuna mtu anapita kwenye mambo ya kuachwa, kuna mtu anapita katika kufukuzwa kazi, kuna mtu anapita katika mapito yanayomuumiza moyo. Lakini siku ya leo ukafufue moyo wake, ukafufue haja ya moyo wake, akili zake, fahamu zake, lakini ukampe kuendelea, ukampe kufanikiwa pale ambapo amekwama, pale ambapo anaona haiwezekani. Kaliatamie neno lako Bwana likazae matunda na kumtia moyo na kuinuka kwa mara nyingine, katika jina la Yesu, amen. Nazungumzia kwa habari ya kupiganiwa na Bwana. Wakati mmoja Daudi alifika katika wakati mgumu sana, wakati ambayo anajiona yuko peke yake, wakati ambaye anaona dunia nzima imemtenga na amebaki peke yake katika mapigano. Biblia inasema akainuka siku moja akasema, E Bwana, utete nao wanaoteta pamoja nami, upigane nao wanaopigana pamoja nami. Katika maisha tunayoyaishi, kuna watu wengi ambao wanatuwazia katika mabaya. Unawezekana ukawa unawawazia katika mema, unawawazia vitu vizuri, lakini wao wakawa wanawaza namna ya kukuangusha, namna ya wewe kufukuzwa kazini, namna ya wewe kuachishwa kazi. Pengine umepandishwa cheo au umepandishwa mshahara, lakini wao wanawaza ni jinsi gani ya kuweza kukuangusha, ni jinsi gani ya kuweza kukutoa katika ile nafasi ambayo uko nayo. Siku zote ukienda kimwili unaweza ukashindwa, ukienda kimwili hautapata ushindi ulio sahihi. Biblia inasema, E Bwana, teta nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigane nami.
Uinue mkuki wapige wale wanaonifuatia, uiambie nafsi yangu wewe ni wokovu wako. Kwa hiyo sisi tutapiganiwa na Bwana, wala sisi hatujipiganii sisi wenyewe. Mungu huwa anasimama ili kusudi aweze kutupigania katika matatizo tunayoyapitia na majaribu ambayo tunayapitia. Bwana huwa anakuwa pamoja na sisi kusudi aweze kutushindia pale tunapomshirikisha, tunapomwambia vita ambavyo tunavipitia. Inawezekana unapitia katika vita ya ndugu zako kutengwa na ndugu zako, mfano wa wale wakoma, watu waliodharaulika, watu ambao hawakuwa na uwezo wa kujipigania, watu ambao walionwa na jamii sio kitu, wamewekwa nje ya mji, lakini ndio watu ambao Bwana aliwatumia katika kuleta wokovu wa Israeli, katika kuleta wokovu wa wana wa Israeli. Walipiganiwa na Bwana, walikaa wakazungumza, wakasema tutafanya kitu gani ili kusudi tuweze kupata chakula, maana walipata na njaa na hakuna mtu wa kuwasaidia. Jamii imewatenga, ndugu wamewatenga, watu wa kijiji kile wamewatenga. Lakini wao waliposimama wakasema ya kwamba tumesikia kambi iko mahali fulani, na hiyo kambi ina chakula, lakini ni kambi ya kijeshi. Kwa hiyo kwa kawaida watu hawawezi wakavamia kambi ya kijeshi. Wao waliposemezana wakapatana kwa nia moja. Mungu aliiona nia iliyokuwa katikati yao, akatambua nia iliyokuwa katikati yao, akasema jambo, wakasemezana jambo moja, acha tuende, wakituhifadhi salama itakuwa ni asante kwa Bwana, lakini wakituua sawa, itakuwa wameshatuua. Na wakasemezana wakaondoka, kwa maana walijua wakikaa lazima watakufa tu, lakini wakienda pengine wakapona au wakafa. Wasichojua Mungu alikuwa katikati yao kusudi aweze kuwapigania. Kwa hiyo Mungu akawa katikati yao. Washami waliposikia kishindo cha miguu yao, wakazani wamesikia magari ya majeshi ya Israeli, ya kwamba wamekodesha wanajeshi kutoka mataifa mbalimbali, wana vifaru, wana vitu vya kutosha, vifaa vya kisasa, ili kusudi waje wawaangamize wale Washami. Lakini kumbe Bwana alihusika katika kuwatetea watu wanne wakoma walio dhaifu, watu waliotengwa. Inawezekana ni dhaifu, na huko kazini kwako wanaona wewe ni mdhaifu, wanaona utapandishweje cheo, wanatafuta njia ya kukuangusha, wanatafuta njia ya kukuondoa kwenye utumishi uliokuwa nao. Acha nikuambie kitu kimoja, sisi tulio wa Bwana tunapiganiwa na Bwana. Biblia inasema Yoshafati akaambiwa na Bwana, ninyi nendeni tu jangwani, hamtahitaji kupigana, bali nitawapigania. Ukisoma katika yale mambo ya Nyakati wa Pili, ile sura Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza na kuendelea, Biblia inazungumzia kwa habari ya kupiganiwa na Bwana. Kwa hiyo tunapiganiwa na Bwana. Wewe unapopitia unapiganiwa na Bwana. Haijalishi unapitia katika nyakati za ugonjwa, unapitia katika nyakati za kutengwa, unapitia katika nyakati za kuachwa, acha nikutie moyo, nikuambia ya kwamba tunapiganiwa na Bwana. Bwana atakaposimama kukutetea, Bwana atakaposimama kuaibisha adui zako, yeye atakaposimama atajulisha jina lako ya kwamba kuna jambo litakalotendeka. Biblia inasema kwenye Mambo ya Nyakati 32 ya kwamba wameinuka kupigana na wewe, lakini kwao uko mkono wa mwili, lakini kwetu yuko Bwana kutupigania mapigano tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo kule walioko, inawezekana wanatumia njia za kichawi, wanawezekana wanatumia njia za kishirikina, wanatumia njia za kiuganga, wanatumia njia za wanasheria katika kukunyang'anya mali zako, katika kukunyang'anya urithi wako, katika kukunyang'anya vitu vyako. Acha nikuambie kitu kimoja, utakapomshirikisha Bwana, Bwana huingilia kati na kupigana hivyo vita. Yoshafati alipokuwa amezungukwa na majeshi, wanasema tunamuweza huyu, tutamuua huyu, tutamuangamiza huyu, Fika mahali popote, yeye alimshirikisha Bwana. Alipomshirikisha Bwana, Biblia inasema Bwana akatangulia kupigana nao, akaagiza wakapigana, na yeye akaingia katika kuziteka tu nyara. Na mimi naagiza kwa mamlaka ya jina la Yesu, wale wanaoinuka kwa ajili yako, wale ambao wanasimama kupigana na wewe, Bwana na apigane pamoja nao. Wamechimba shimo kwa ajili ya watoto wako, wamechimba shimo kwa ajili ya biashara yako, wamechimba shimo kwa ajili ya vitu vyako, wamechimba shimo kwa ajili ya huduma yako. Bwana na asimame apigane pamoja na wao, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba watoe mkuki, wapige, wafedheheshe, warudishwe nyuma wale wanaotea nafsi yangu. Inawezekana wanaotea nafsi yako, wanasema ni lini utakufa, jina lako lipotee katika ulimwengu. Wanapita wanatazama nyayo zako, amekanyaga wapi kusudi wa kuharibu, hawataweza. Nataka nikuambie kitu kimoja, haijalishi unapitia kwenye jaribu la aina gani, unapitia kwenye jaribu la kutengwa, unapitia kwenye jaribu la kuachwa na mmeo, unapitia kwenye jaribu, inawezekana ukawa unasomesha na umetelekezwa na mme wako, au umetelekezwa na mkeo, umetelekezwa na watu mbalimbali na ndugu jamaa. Na kutia moyo siku ya leo, yuko ambaye anatupigania katika maisha yetu. Yeye akiingia kati kwenye maisha yako atakupigania nawe utakaa salama. Biblia inasema hamtahitaji ninyi kupigana, na wewe hautahitaji wewe kushindana, hautahitaji kujitetea kwa maneno yako. Yuko Bwana kusudi aweze kukutetea. Inawezekana wametengeneza kesi, wameziweka kesi ziko mbele yako, kesi nyingi zinabebana, wanazitengeneza si za kweli au ziwe za kweli, lakini utakapomshirikisha Bwana, Bwana anaweza kukutoa katika hizo kesi. Bwana anaweza kukutetea. Tunaye mtetezi mmoja ambaye ni Yesu Kristo peke yake. Tunaye mtetezi mmoja ambaye ni Bwana peke yake. Tunaye mtetezi mmoja ambaye anatupigania katika magumu tunayoyapitia. Ndugu wanaweza kukuchoka, majirani wanaweza kukuchoka, rafiki zako wanaweza kukuchoka, watu mbalimbali wanaweza kukuchoka, sponsor anaweza kukuchoka, majirani wanaweza kukuchoka, wale wanaokusaidia wanaweza kukuchoka, lakini yuko mtu ambaye ukimweleza shida zako, yuko Yesu ambaye ukimweleza shida zako hawezi kukuchoka, yeye atakupigania katika nyakati mbalimbali, iwe ni nyakati za usiku au ni nyakati za mchana, iwe ni nyakati za kutengwa na kukaa mbali na watu. Watu wanaweza wakakutenga wakakaa mbali na wewe. Acha nikuambie kitu kimoja, yuko ambaye hawezi akakaa mbali na wewe. Yeye atasimama na wewe katika kila jambo. Atasimama na wewe mahakamani, atasimama na wewe kwenye miradi, atasimama na wewe ofisini kwako. Yamkini bosi hakupendi, kila siku anatafuta visa kuweza kukufukuza kazi na kuambia hutafukuzwa kazi. Yuko Bwana kusudi aweze kukusaidia katika mapigano yako. Biblia inasema Bwana yuko upande wetu ili kusudi aweze kutusaidia yale mapigano tulionayo katika maisha yetu. Acha nikuambie mtu wa Mungu, haupaswi kukata tamaa, haupaswi kuvunjika moyo, haupaswi kurejea nyuma. Unapaswa kuendelea na kuhakikisha ya kwamba umefikia katika hatima ya kile kitu ambacho unakihitaji. Pigana, shindana, mushirikishe Bwana. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 15 na mstari ule wa 3 inasema vita ni ya Bwana na ndio Bwana ndio jina lake, ya kwamba yeye ni Bwana wa vita na yeye atakupigania vita vilivyomo katikati yako. Yesu ndio mtuliza mawimbi. Yeye akiingia katikati ya ndoa yako, akiingia katikati ya mji wako, akiingia katikati ya biashara yako, yamkini zimeyumba, zimekutana na dhoruba, zimekutana na dhoruba mbalimbali, dhoruba za kufilisika, dhoruba za mikataba mibovu, dhoruba za kuingia kampuni na kampuni, mikataba inaharibika, mikataba inakuwa haiendi sawa, lakini yuko yeye ambaye ni mtuliza mawimbi. Akiingia katika maisha yako, yeye atatuliza mawimbi. Wale wanafunzi wa Yesu walilia, walifika mahali wakawa wanalia. Wakati huo Yesu amelala ndani ya meli, wao wakawa wanalia ya kwamba tutafanyeje? Mbona mawimbi yamekuwa makubwa? Mbona meli inazama? Mbona vitu vingi vinaanza kuangamia?
Tunaona kufa, lakini alipokuja yeye aliinua akasema, akaukemea upepo na upepo ukanyamaza, yale mawimbi yakanyamaza. Kwa sababu gani? Yeye ni mtuliza mawimbi. Akiingia kwenye biashara yako, akiingia kanisani kwako, akiingia kwenye huduma yako, akiingia kwa watoto wako, yamkini watoto hawakuheshimu, watoto wanaona ya kwamba huyu mtu vipi, watoto wanaona kana kwamba unawabana, wakati mwingine paka wamekutaja majina mabaya, lakini akiingilia katikati atabadilisha maisha ya watoto wako. Haijalishi unapitia vipindi vingapi vigumu, nyakati ngapi ngumu, lakini yuko Yesu kusudi aweze kukusaidia. Sikiliza, yeye akiingia katika maisha yako, akiingia ndani mwako, atafanya maisha yako kuwa salama, atayafanya maisha yako kuwa imara, atayafanya maisha yako ya wokovu kuwa thabiti, atayafanya maisha yako kuwa yenye neema na baraka. Nami ninakuombea kwa Bwana, Bwana akufanikishe, Bwana akuinue katika maisha yako, Bwana ainue huduma yako, Bwana ainue biashara yako, Bwana ainue miradi yako, Bwana na akupiganie katikati ya watesi wako. Alimpigania Hana alipokuwa akiteswa na Penina, anamwambia wewe ni mgumba, wewe huwezi ukazaa. Ona sisi wenye matumbo ya uzao, ona sisi tunavyoweza kuzaa, tumezaa watoto wengi, tumezaa watoto wanaofaa. Lakini Hana alibaki kwa Bwana na Bwana akampigania, akamlilia Bwana kila paitwapo leo. Biblia inasema ya kwamba Bwana akampatia Samueli, naye Samueli ulimwengu mzima walimtambua. Wa Penina hata hawakuweza kutambulika. Yamkini unapitia katika nyakati za kutengwa, iwe na mama mkwe, uwe na mmeo, au za kutengwa na mawifi zako. Wanasema huyu mtu ni wa aina gani? Ni mtu aliyoletwa kula tu, wala ampatii kaka yetu uzao, wala ampatii mtoto wangu uzao. Hiyo haijalishi. Yuko Samueli utakayemzaa, yuko Hana utakayemzaa, yuko Samueli utakayemzaa. Hata Manoa alipitia nyakati hiyo, lakini alimzaa Samsoni, naye kupitia Samsoni Israeli wakakombolewa, na kupitia Samueli akawa nabii wa mataifa. Kupitia Ibrahimu alichekwa na watu wengi, wanamwambia ni tajiri, lakini hana hata mtoto hata mmoja, hana mtu hata mmoja, anafikisha hata miaka mingi hana mtoto, lakini alimzaa Isaka. Na wewe yuko Isaka wako, yuko Samueli wako, yuko Hana wako. Elizabeti pamoja na Simoni walilia wakataka mtoto, watu wakawa wanawacheka, wanasema hawa hata hawawezi wakapata mtoto. Walimpata mtoto mmoja ambaye anaitwa Yohana, naye ndio akasema ya kwamba itengenezeni njia ya Bwana. Na wewe pengine wana watoto wengi, pengine wengine wako mavyuoni, wewe yuko wa kwako mmoja atakayekuwa msaada, yuko wa kwako mmoja ambaye atakuwa tegemezi, yuko wa kwako mmoja ambaye ataokoa ulimwengu. Pengine huyo mmoja atakuwa waziri, pengine huyo mmoja atakuwa meneja wa kampuni, pengine huyo mmoja atakuwa engineer, pengine huyo mmoja atakuwa mtu wa Mungu, pengine huyo huyo mmoja atakuwa ni mtu ambaye atajulikana. Haijalishi wanakupitia na umekuwa na miaka mingapi, Bwana anaweza kukutendea muujiza, Bwana anaweza kukufanikisha muujiza. Achana na nyakati za kukuwazisha. Jaribu alikumpata mtu isipokuwa ambalo analiweza katika maisha yake. Kwa hiyo hata wewe lina mlango wa kutokea, hata kama limepitia wakati gani. Nafurahishwa na neno moja, Ayubu anasema ya kwamba pamoja na hayo najua mtetezi wangu yu hai. Amepigwa na majipu, watoto wamekufa, amefilisika, lakini anajua kitu kimoja tu, najua mtetezi wangu yu hai, na katika hayo atanipigania, na wewe atakupigania katika jina la Yesu. Nami ninakuombea kwa Bwana, Bwana akupiganie, Bwana afanye. Biblia inasema uyafanye, unifanyie wema na adui zangu wakiona, naye Bwana akufanyie wema na adui zako wakiona. Nami Ombea kwa Bwana akakufikishe katika ile hatua, katika ile ndoto, katika yale mafanikio, katika kile kitu unachokihitaji. Bwana na akupiganie na adui zako watashangaa. Aliwapigania wana wa Israeli, wana wa Israeli, wale watu wa Misri wakashangaa. Aliwapigania wana wa Israeli pamoja na mataifa matano yaliyokuwa mbele yao, watu wote wakashangaa. Na mimi akupiganie na kuombea kwa Bwana aweze kukupiganie popote pale ulipo. Naomba Bwana akufanikishe. Acha nikuombee sasa na Bwana akatende katika maisha yako. Mwaminifu katika jina la Yesu. Huyu mtu hayuko hapa kimwili, lakini yuko pale hata kama yuko mbali. Biblia inasema katika kitabu kile cha Zaburi 107 mstari wa 20, ulituma neno huwaokoa, huwatoa katika maangamivu. Nami nalituma neno katika situation ya huyu mtu aliyokuwa nayo, katika magumu ambaye anayapitia, katika shida ambazo anazipitia, akatoke katika yale majanga aliyokuwa nayo. Yamkini yuko ofisini anapitia mabaya, yuko ofisini anapitia kesi, yuko ofisini anapitia kutengwa. Bwana akawe pamoja naye, akapite katika ile vita. Yamkini anapitia nyakati za ugonjwa na hana hata hela ya matibabu. Bwana ukasimame pamoja naye katika jina la Yesu, awe na uzima, apokee uzima, na vita ulionayo ukaipite katika jina la Yesu aliona, katika jina la Yesu aliyo hai. Mambo yote ambayo unayapitia Bwana akakufanikishe na Bwana akakushindie hivyo vita ulivyokuwa navyo kwa jina la Yesu, amen. Niite Evangelist Japhet Simon kutoka Singida. Namba yangu ya simu 065 96 93 055. Narudia 065 96 93 055. Nikutakie baraka za Bwana na neema ya Bwana iwe pamoja nawe katika kazi zako. Bwana awe pamoja nawe, akulinde, akutunze, akupiganie. Neema ya Bwana ikawe kwenye maisha yako. Shalom, shalom.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.